Kama ulikuwa hufahamu, basi ni kufahamishe kwamba zimesalia siku 4 tu kuelekea siku yenyewe ya tarehe 8 ambako tayari joto limeanza kupanda ama joto na pressure inazidi kuweza kuongezeka. Vijana Dr. Mshindo Msolla na kocha Luki ML wameahidiwa kuweza kuwekewa kitita cha fedha nyingi za Kitanzania endapo watafanikiwa kuweza kumfunga mnyama mkali, na mzungumzia Simba Sports Club kwenye mchezo huo wa siku ya tarehe 8. Ni kiasi gani cha pesa nitakwambia hapa, lakini pia nitakwambia kiwango ambacho walikikosa baada ya ule mchezo wa kwanza kuweza kutoshana nguvu, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Karibu sana mgodini, ni kutemea madini ya kimichezo ambayo yanapatikana hapa kupitia Voice Kitaa TV. Kwa kwanza kuweza kufahamu mengi zaidi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, nikwambia asante na uendelee kuwa pamoja na mimi au kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Mwingine ambaye hafahamu wapi pa kuweza kupata taarifa hizi, basi unaweza pia kumwambia kwamba Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko tayari kabisa kuweza kukujuza yale ambayo nimeweza kuyaandaa kwa leo. Young Africans ambayo inajiandaa sasa baada ya kuweza kumaliza mchezo siku ya jana dhidi ya Mbao Football Club. Sasa macho na masikio ya wengi ni kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili, kwa maana ya mchezo wa dabi kwa Young Africans ambao watawakaribisha Simba Sports Club siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu, mchezo wa marudiano ama mchezo wa raundi ya pili, ambako raundi ya kwanza mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya mabao 2-2, na nyota sikio ambao waliweza kung'arisha mchezo alikuwa ni Mohamed Issa Mobanka pamoja na Mapinduzi Balama Kipenseli kwa upande wa Young Africans ambao waliweza kuirudisha furaha ya mashabiki ambayo tayari ilikwisha kwanza kupotea katika mchezo huo. Kuelekea kwenye mchezo wenyewe sasa, Young Africans na Simba tarehe 8 uwanja wa Taifa hapa hapa majira ya saa 11 za jioni, umewekwa mkwanja ama pesa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans wanaibuka na matokeo ya ushindi ama waimalize Simba Sports Club na mchezo uweze kumalizika mapema kabisa. Kwa hiyo imewekwa pesa mezani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans wanaweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Taarifa ambazo zimepenyezewa hapa kuwa miongoni mwa wadhamini wa klabu hiyo ya Young Africans izungumzia kampuni ya GSM ambayo imeamua kuweka mezani mamilioni ya fedha endapo Young Africans itashinda mchezo huo kwa idadi yoyote ya mabao. Yaani cha msingi ama kikubwa ni ushindi tu na si kingine. Hicho ndicho ambacho kitawawezesha wao kuweza kuchukua kitita hicho ama kuweza kupewa pesa hizo na wadhamini hao ambao wamekuwa ni kawaida yao ama jadi yao kuweza kutoa pesa kwa ajili ya kuhamasisha ama kwa ajili ya kuweza kuongeza moral kwa wachezaji. Mchezo wa kwanza wachezaji waliowekewa mezani mamilioni ya pesa na ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania, na ile sare iliyowafanya kuweza kukosa pesa hizo, kwa maana walivyofungana mabao 2-2 waliweza kuambulia shilingi milioni 50 za Kitanzania ambazo weza kupewa. Lakini sasa safari hii mkwanja, kwa taarifa ambazo nimepenyezewa hapa kwenye dawati la michezo ni kwamba wameongezewa pesa iwapo wataweza kuwashinda wapinzani wao ama kama watawafunga watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club. Kitita hicho ama fedha hizo ambazo zinatajwa sasa ni zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania ambazo ni kwa ajili ya hamasa zimetengwa hizo, ama wameweka fedha hizo kwa ajili ya kuweza kuongeza mzuka wa mchezo wenyewe. Kinachoendelea kwa sasa ni hamasa na kuona namna gani wachezaji watapata ushindi mbele ya Simba, na wameahidi kufa au kupona ili kuweza kupata mkwanja na alama tatu muhimu, kiasi hicho ambacho kimetajwa ama kama ambavyo nimeweza kukueleza, maanake ni kwamba ni mkwanja mrefu ama ni fedha nyingi sana kwa mchezo wenyewe, lakini pia kwa wachezaji wenyewe kama watapambana, basi maanake ni kwamba watafanikiwa kuweza kuchukua kitita hicho ama kuweza kupewa fedha hizo kwa ushindi ambao wataupata, ushindi wote, lakini ni ili mradi tu wasipoteze. Lakini kama watapata matokeo ya ushindi, basi fedha hizo watapewa ama fedha hizo zitakuwa moja kwa moja zimeelekezwa kwao. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tunafahamu Young Africans ndio wenyeji kwenye mchezo ama ndo ambao watakuwa wapo nyumbani. Tayari zimeshaweza kupangwa bei ya viingilio, lakini pia pamoja na utaratibu mwingine ambao unafanyika na shirikisho la mpira wa miguu ambao naweza kusema kwamba ndo wasimamizi wakuu wa ligi kuu na masuala yote ya kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ipate hii alafu nitakufahamisha kwa namna ambavyo imekaa. Shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF ambavyo wameandaa utaratibu wao kuelekea siku hiyo ya tarehe 8.
Ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambako Young Africans wao ndio wenyeji wa mchezo huu ambao ni mchezo wa marudiano baada ya ule wa kwanza, na kuna mambo mbalimbali ambayo na tunaendelea nayo kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu kwamba ni mchezo ambao unabeba watazamaji wengi zaidi. Kwa hivyo kuna taratibu mbalimbali pia ambazo kwa namna moja ama nyingine pia nazo zinakuwa zina utofauti wake kulingana na aina ya mchezo wenyewe. Sasa kuna masuala ya namna ya ukaaji ama namna ya uingiaji kwa maana ya sehemu ambayo tunaiita VVIP. Eneo ambalo ni maalum kabisa, na kwa umaalum wake katika mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa Jumapili saa 11 jioni uwanja wa Taifa, eneo hilo la VVIP litakuwa lina mwaliko maalum. Kwa hivyo kwa mtu yoyote ambaye anahisi na anadhani kwamba anastahili kuwepo ama kukaa VVIP na anadhani kwamba pengine hatutamfikia, basi aweze kuwasiliana na TFF au bodi ya ligi kuhakikisha kwamba anapata hiyo access ya kuweza kuingia kwenye eneo hilo, kwa sababu katika siku ya mchezo kutakuwa na udhibiti mzuri katika maeneo yote ikiwemo pamoja na eneo hilo la VVIP ambalo kwa umaalumu wake, kwa sababu ni eneo ambalo wanakaa viongozi mbalimbali, kwa umaalumu wake maanake tutakuwa na orodha pia ya wale wote ambao watakuwa wanastahili kuweza kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo kama jina lako halitakuwepo kwenye orodha hiyo, maanake ni kwamba itakuwa ngumu kuweza kukubaliwa kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo tumesema kwamba tuwape taarifa mapema ili kuweza kuondoa usumbufu wowote ambao unaweza ukapatikana katika siku hiyo ya mchezo. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na viingilio ambavyo tumevitaja hapo jana. Tumefanya marekebisho madogo kwenye viingilio vya mchezo huo, na marekebisho ambayo tumeyafanya ni kwenye sehemu moja tu, kwa maana ya VIP A kwenyewe itakuwa ni 30,000, lakini kwenye marekebisho ni kwenye VIP B na C ambako marekebisho yake ni kwamba itakuwa ni 20,000. Awali tulisema ni 15,000, lakini marekebisho ambayo yamefanyika VIP B na C itakuwa ni shilingi 20,000. Na upande wa orange unabaki kuwa shilingi 10,000, lakini upande wa popular ama mzunguko nako pia inabaki kuwa shilingi 7,000. Hii inatokana na kuna standard ambayo inakuwepo mara zote katika kila mechi ambazo zinakuwa zinachezwa. Kwa hivyo standard ya mechi ya Simba na Yanga manake ni kwamba tunaiangalia hivyo, kwa hiyo viingilio vinaendelea kuwa hivyo. Lakini jambo lingine Linahusiana na redio ambazo zitakuwa zinataka kutangaza mchezo wenyewe sasa wa Young Africans dhidi ya Simba hiyo tarehe 8. Chombo chochote ambacho kinataka kutangaza kupitia upande wa redio kiwasiliane mapema na TFF idara ya habari ili kuweza kupata kibali cha kuweza kutangaza mchezo huo. Kwa yule ambaye hatapata kibali cha kuweza kutangaza mchezo huo, manake ni kwamba hataruhusiwa kuweza kutangaza mchezo wenyewe. Kwa hivyo hii ni taarifa kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vina nia ya kuweza kutangaza moja kwa moja mchezo wenyewe. Jambo jingine ni kuhusiana na mixed zone. Kwenye mchezo wa Jumapili Young Africans dhidi ya Simba, tutakuwa na eneo hilo maalum la mixed zone ambalo ni maalum kwa vyombo vya habari kuweza kufanya interview mbalimbali na wachezaji ambao wanakuwa wanapita katika eneo husika. Na tuelewane hapa kwamba eneo la mixed zone sio eneo ambalo utakwenda kufanya interview ya dakika 5, interview ya dakika 10. Ni eneo ambalo ni la flash interview, ni interview vifupi vifupi, kwa sababu kila mmoja anakuwa anamuhitaji huyo ambaye pengine unataka kumfanyia interview. Kwa hiyo ni vifupi sana.